Collins, angalia ile time ya kwanza. Ungesikia mtu ashajitokeza pole pole, you are going through a road na kulipia trip Dubai.
Ana ile time Nyako, guys, when I was new on TikTok, you see, just before Chira died, just before Chira died, kidogo TV Chira kufe. Hey, bwana Nyako was Nyako. When she was meeting akina Babu Owino, akina Raila Odinga. Ish. Bwana Tita, nyie mjue venye Nyako ametengeneza pesa huku bwana. So I think ni regret tu juu ile pesa ni waste. You know, no waste. Alifikiria ni atabaki relevant forever.
Hey.
Lani nani naishi Kenya because when TikTok gossips there kwa wewe ni mjinga hivyo, ende ulambe mkuma mamako. Wewe ni mjinga wa mwisho. Wewe ni mjinga. Nyinyi ndio hao ndio wanafuata Nyako. Hizi takataka zinafuata Nyako. Hizi takataka. Hizi takataka ndio zinafuata Nyako huko. Ah, zimemweka akili kwanza maonge kitu anaweza fikiria. Bye Zara. Nguo ikitokea sana nunua. Nguo ikitokea. Hey. Cheza.
Hey, mimi nasema hakuna pesa TikTok saa hii.
Huko jiji, alafu anaanza anaanza lakini jana naye nilikuwa nacheka. Jana naye alikuwa anajiconsole. You know, when luck is on your side it can come again and again and again and again. Acho ni maolal. Migogo muti. Migogo muti olal ma very confused. Guys, luck only comes once. Sawa. So mi jana sikutusi mtu lakini nimeona kiani photo tuko na fridge tuko na nini kwani sisi tunalala njaa. Wewe tukudu ngamani kile wewe. Chicha wewe nguo.
Hmm?
Si uko na nguo?
Nguo niko nazo hapa.
Mm.
Anyway, wacha niwaambie comment section wale mwenye mnakasirika, wacha nikwambie. It's not that sasa eti Omondi amekosana na Nyako. You know this is TikTok.
Hayo dero.
Sometimes mna hold grudges zingine hapo. Yaani watu wa comment section sometimes mnakuanga wajinga mpaka nashindwa ni akili ya muna ama ni nini?
Ah, umejua Chicha Chicha wachana kumesema.
Wewe utakuja ukasikia Omondi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini pia nimesema ukweli mingi bana. Itabidi nimeweza kudanganya. Niliambia Mr. Kedo ukweli kidogo aniue. Nimeambia TikTokers Kisumu ukweli kidogo aniue. Nikamwambia Bolu fulanga ile takataka na mapua inakaa ya nani ya pesa wendo. Kidogo niue. Sasa jana mimi nikamwambia Nyanyarukia tu ukweli kidogo. That the best dancer knows when to leave the stage. Woo! Woo, tulionyeshwa viatu, TV, 4 door, 2 door. Tulionyeshwa hey! Guys, sina stima. Sawa. King Master pia aliniambia ukweli. Bismarck ni aje? Sawa. Niambia pia King Master ukweli. King Master kidogo ni wewe. King Master kidogo ni uwe. Sasa sijua. Na mimi sasa sijui kusemanga uongo. You know sometimes unaambia tu mtu ukweli. Iumwe na huko imume kumbe. Kumbe. This one, thank you. Na wewe tumia na the kitchen. Ha? Hizi magari unatumia? As a free bird, your somebody should be welcomed here. Yo working job sawa. Aya aya ne uragi mama zishua. Ojo na the kitchen mago tango. Kwa sababu hadi mlinyana hapana. Guys, mimi sijui kusema uongo TikTok. Okay, I don't know how to lie. I'm sorry. I know most people find it so offensive. When I told King Master the truth, alikojoa kwa swimming pool. Jana nikiambia Nyanya Closet ukweli, Nyanya Closet kidogo ni ume. Wow. Happy birthday Charlie, happy birthday. Okay? Happy birthday. Basi tumepotea kwa nini? Weka. Tuambie ukweli, hapana. Sasa kwa ukweli zaidi, kwa ukweli mtani. Mtanilao. Sasa Nyako jana alikuwa na point gani?
Unaona kwamba nasikizanga? Mimi naye nitarudia. Hakuna venye mtu atakaa TikTok guys 5 years with nothing. You see, let me tell you something. And we say kwanza vita leo. Leo sisiki kupigana hapa. Najua nani wote, wacha ninyamaze. Sawa. Nyako walirudiana na Boscan usiku. Si ni njaa inamsumbuanga. Si ni njaa inasumbuanga Nyako, nini ingine? Si ni njaa tu. Akikaa pale anagiftiwa na Boscan sasa ako sawa. Akikaa pale Boscan anagiftiwa sasa inamuuma. Si ni njaa, ni njaa. Hata najua hizo pesa ameshagiftiwa ameenda kubuy nayo nini? Thong. Na Zara. Boscan akigiftiwa, oh, sijui Ken Mtanzania. Ah, tena we never come close him. We will never share platform kidogo kidogo. Asante sana majirani kwa kuliko host. Kesi gimarach, kesi ni kitu mbaya sana, njaa ni kitu mbaya sana. Njaa ni kitu mbaya sana. Wakati Boscan alikuwa anagiftiwa, Boscan kia ni alien. Boscan is controlling Africa kia platform, kia Kenya platform. Wakati wanagiftiwa, sasa wako sawa. Jirani jambo, jambo, eh. Guys, tuwe nalo, tuwe nalo. Nashindwa. Ni kech, kech gima rach ma. Kech. Wakati Geoffrey na gift wangu ona venye wanafika wanapiganga Geoffrey vita. Sasa hivi Geoffrey ametusi akatamba akapoteza gift yote. Wanafurahia. So hii TikTok weke mtu pale amekuweka guys. Mimi I don't give a fuck huyu Nyako. Hiyo takataka ya wapi? Day motive rika zake ziko na boma yeye ako wapi? Ha? Nyako wasted opportunity ile time alikuwa ameenda hata kusalimia kina Babu Owino, ile time alikuwa ameenda kusalimia kina Raila Odinga. That is the best opportunity she lost. Huh? Time alikuwa na kina Anna Yeko. Guys, if a millionaire is supporting you, why don't you ask this millionaire, how can I make these millions? I'm sorry guys, I'm sorry to ask this one. If a millionaire is supporting you, why don't you ask this millionaire, hey, Anna Yeko, this TV, how can I overcome this issue? Okay? Hakuna kitu kiwichongea, wicho tinyi alafu your time. I'm sorry to say this, most of what wanafollow Nyako ni wasichana wako Gulf. Hizo takataka za president zile watu wako Gulf. Sasa hawa kwetu wanaweza moderate advice. That is why amekaa hapo kama guka guka. That's the problem. That is the problem. Gik ma follow ga Nyako gin jok man Gulf ka. Koro onge wich odiny ma ai. Nikimwambia ukweli kidogo nakuja TikTok kurant. Bla, ya, ya, umbwa. Ipidho ng'a? Ipidho ng'a? Ipidho ng'a? Opidho ng'a? Opidho ng'a? Kolo uko wapi? Niko kwa jirani. Colonel buy Vitz. Ah, congratulations, congratulations. Okay, enjoy your drive. Be safe on the road. Buying a car is very cheap. Maintaining that car is more expensive than buying that car.
So congratulations whoever ameandika hapo he or she bought a vehicle. Okay? Na kusupport mpaka hiyo gari kuue. Because you remember those small cars timed a lot on the road. Gari inaweza pelekwa na upepo, wewe unataka ukanyage 120. Kidogo kidogo mimi nishaika ile wimbo ya ili limeumiza sana tayari. Nishaweka hapo kwa favorite. Nitafinya tu hapo record. Sawa? Ah? Saa hii tumia ni hau niliachana nayo. Nitatumia ile ya ili nimeumiza sana. Sawa? But congratulations. Buying a car is not easy. It is even easier than maintaining it now. It is not easy, yes, but it is easier than maintaining that car. Why? Gari imewahi kukwamia Sachangwan katikati ya forest. Huh? Has a car ever got stuck there? Sachangwan katikati ya forest. Gari saizi ni KDS ama KDW. Guys, gari bana. These only drivers and can testify what vehicles have done to them. Otherwise, congratulations. Congratulations. Mbona unachukia watu wa Gulf? Hapana, nimesema Nyako 3/4 ya followers wa Nyako ni wasanii wa Gulf. Sawa. Mimi I say fact as they are. That is why I'm always my advice. Bwana, people that don't make investments for okay bana. Mi I pichi. Mi pesa bure mtu akinipea mimi. Na kaa kuna tumia lion kama 10 20 nasema ya. Lion kama 20 per day. Bana anya ni mabosi. It's reason an. Ore ni lack of knowledge at the same time mtu wako majuu. Hii pesa bure mimi guys, hata wewe kwa hapo ukipea hiyo pesa bure. Unaweza kuwa mbali sana. Otherwise, hao wasichana wa Gulf ni wamemharibu. Presta, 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 presta chieth guok. Kwanza ni kazi wamemharibu. Otherwise angekuwa na watu kama angeshikilia watu kama kina Anna Yeko. Wangemuadvise because if a millionaire gives million and you are a wise person, you ask these people, how can I make also these millions? How can I get where you get? You know, women are always very honest with other women, unlike men. A man will tell you it is God maze, but a woman can give you some adjustments on matters. Nilifanya hivi na hivi na hivi, unaona. Lakini kama mtu yenye amekulisha ndio umekanyaga, sasa mimi nakusaidia aje? Mimi nitakuja nikwambie ukweli, huyu run TikTok mo, tuonyeshe viatu, tuonyeshe sahani, tuonyeshe KTV, tuonyeshe boombox. Nini? Ichalo mjinga at your age. Dhako muti ma piero osetwi lwar be pod ithango gik moko kia boombox, kia iPad, you unashindwa. Itami kita nono. Dhako muti ma piero otwi liar. Be podi somo kwa iteni an gi boombox. Sijui an gi TV, gik moko mane witimo ka nini? Ani klas 12. Behave ka King Master. King amesema ni kublock. Sasa mimi nafaa block mwingine. Who look like they need another more than who? Nani anakaa anahitaji mwingine? Let me change my watermelons. Nani anakaa anahitaji mwingine? Who is blocking who? So I want to do with this thing if Who is blocking? Wewe una block nani? Nani anahitaji mwingine?
Ah, aseyieng'. Pesa ya mama eh. Si mama yako naye amekuja kwa kijiji. Hmm? Mama yako kuja kwa kijiji na pesa yake. Hmm? Merode ni korgwenga naomba unge ugali left, right and center. Hmm? Kulowekwa vizuri sana, vizuri bwana, vizuri. Bank account yangu winjo maber ma ai mimi nashukuru. Hmm. Somebody commented on my video. Eti Collo, how can I be famous? Nikamwambia ukweli, nikamwambia wewe ukikuwa famous utakuwa mwenda wazimu. Fame comes with a lot of nonsense, my friend, especially hizi takataka za TikTok. You rather be famous in a commercial platform like Instagram or Facebook. Kukuwa famous on TikTok ni kujirudisha ligi chini kabisa. Because this is the only platform you have to resonate with people like King Master. You have to lower your level and IQ to fit theirs. This is the only platform you have to lower your IQ and level of education to people like Malisafi. This is the only platform you have to lower your reasoning capacities to people like Cindy and Nyakorjeni. This is the only platform you have to lower your standards to fit people like Kawira. This is the only platform you have to go down even a little bit to argue with people like Jennifer. As if it is not enough. This is the only platform you have to go even more down, down and down and down and down to accept insults za kuma mamako, sijui nini, mamako anataka nini. It is not easy. It is not easy on TikTok Kenya. Ai bana. Niliambia mtu kweli ati you want to be famous where? On TikTok Kenya. Utatoroka bio. Utatoroka hapo target iko be mature. Mature where? Kai. Don niliona umekanyagwa. Hmm? Sawa. The only thing I know, you can be famous on maybe Instagram. Those, at least those are commercials. But if you want to be nini? Ati you want ati Collo, can I be famous on TikTok here? But it is not easy. Unless you don't go live na bado utatafutiwa chai. Kwa onyagi namba ni chukua hapo kwa bio. Unless you don't go live na utatafutiwa chai. Sawa? Whether you go live or not, utasikia tukia ni yo sijui kula lidinywa na nani huko kia nguma timu kucha and so forth and so forth. Sometimes you help somebody out of goodwill hawataona. So me, I will not recommend anybody akuwe famous on TikTok. Siwezi kubali. Siwezi. You would rather just stay alone. Hapa TikTok sio rahisi. It is only platform where ngoja niinue data kwa sina stima. Sina stima kwa nyumba. That is why hata nimekaa hapa. Otherwise singekuwa hapa. Nilikuwa nimeenda, ngojeni kidogo.
Guys, you have to wait. Ninunue nina hii simu nyingine. Haya. Nimemaliza. Kama na hangu niambie.
Alienda aje na ana simu.
Haya, uligongewa na ukali. Hiyo nimesikia hapa. Mamako akidinywa na watu bodaboda ushago, kuna mtu anaongelea. Mamako akikula na watu wa bodaboda left right and center kama mwende wazimu. Nani anaongelea? Gym instructor ni hadi wewe, mimi si gym instructor ni kome. Nimekawia gym karibu miaka 2. Mtu ametumia message refu bwana. Hey! Hey, si takataka za AI siwezi soma. Baby mama anatembea uchi siku hizi eh. Sasa mama yako anatembea leso moja kwa kijiji. Unaona guys? Bado na hang. Sina stima. Okay? So you have to nini? You have to simu tap tap niwache kwa. Nakula watermelon mingi sana man. It's enough. Kwa ina hang aje? What do you mean hang?
Hizi siwezi weka fridge, hii fridge imejaa. Hizi wacha zikae hapo, nitakuwa nakula moja moja. Your wife ni lele, okay. Mama yako ameuza kuuma kwa kijiji. Nimewahi kuja kukuambia kumuhusu. Yes, it is enough of the watermelon. King alisema napoya. How can you receive a pressure from your junior? How is this? Hii pressure za TikTok zisiwe nikuta. Pressure za TikTok zisiwe nikuta. How can you receive a pressure from a broke man? Aha, najua. So nishakula watermelon. I can now nini? I can mbona na hang? Unajua nime hotspot hii simu. So automatically ndio naelewa. Nyakwara kuchangia Odero jana usiku. Mnanisikia? Sina stima, nitaanza kesho. Mnanisikia? Ah, sasa iko sawa. So tulifaa kuchangia Odero jana usiku. Usiku siendangi live. I don't know why. Ah. Hiyo usiku siendangi live. I don't know why huyu Odero hawezi fungua tu platform yake achangiwe. Ah, kwani mimi ndo lazima nifungue live? Me, I don't go live at night. I don't do lives at night. At night I sleep or nafanya wizi. Sasa ama nanyonga. Sasa I don't know how we're gonna help this guy. Tutamsaidia aje? Hii wiki uliamua ni violence. Ah, nimewasamehea kidogo. Lakini nimewakanyaga na ukweli. Na vile nilikuwa mgonjwa, you know I was sick, but also even if I was sick, those people are useless. Ninyi mnaogopanga watu takataka tu ati ni binadamu. Mbona mnaogopanga watu? Wewe nishachafua hapa. Ah, mbona mna nini? Ase sawa sawa sawa. Sawa. Ye kwenye dudu tisendo. Give them a break aseme wapi nini?
Chuor Nyagot what's happened? Hii ni jina gani umeniita nayo? Iluongo ni chuor Nyagot. Iluongo ni chuor Nyagot. Nilizima ile bulb ya aquarium kwa sababu ya the water was forming algae. Unaona the water has now returned to normalcy, though hakuna stima. So na hiyo maji imekuwa safi tena. Nilizima hiyo bulb inawakanga hapo ndani. Hiyo bulb ukiwacha ikiwaka for long, hiyo maji inakuwa green. It forms more of an algae. Sawa. So that is why I zimad nini. Wan nyar go timo ng'eyo onge shida. That is why I zima this bulb. No, Peter Kioi. Will you marry my sister, bro, please? How desperate is she to send you to propose her as a marriage object to a man? Huh? How desperate is she? Or how worse is the situation? Kwa nimeweza kuwa na ndevu. Umeona na mabaya. Ulundi, mimi nauliza tu. Mtu akikuja, will you marry my sister? Kwani how desperate is that sister? Huh? How bad is the situation? Misa yaga saya ng'ato ni. Osenyuol do. Mungu ni same osenyuol. Osenyuol, odhi oduogo donge en migogo. Eh? En migogo donge? Uliza beda pana. En migogo. Ah, guys, nasema kwa ubaya na watu wote kwa guest udwa rango. Hawa watu wote kwa guest mnataka aje? Bado unauza bed. Ah, I don't know. Niko the bed is just okay. Ni niko 50-50. I want a bubble bed. Peter Kioi ametoka usi juzi for now hata hajarecover. Ako live kwa club obviously, so unajua Peter Kioi anakuwa live wapi? Nyashi Omute ni aje? Uko poa? Fodo na Tudo ni nini? Wewe ni mwingine TikTok. Wewe hujui Nyako ako na Fodo. Si wengine tuko na Tudo. Eh. Jana kidogo Fodo aning'oe meno. Ya kijana vile. Jana niligonga ndipo. Guys, if I know people's weaknesses. Ukitaka tu Nyako akuue, mwambie the best dancer knows when to leave the stage. Ai bwana. Ai. Ukitaka Nyako arant. If you want Nyako to rant on TikTok, deulia. Alie mpaka afanye nini? Mwambie. Mwambie. Mwambie tu the best dancer knows when to leave the stage. Hey bwana, hiyo inamuumizanga bana. Inamuumizanga sana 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 sana. Mwiti. Mwiti ni aje? Kwani nyoka ya Mwiti ilikufa kwa jaka? Siku hizi hachezi. You know, I used to spend night kwa live ya Mwiti usiku around 4 5 am asubuhi. Anytime nilikojoa nilikuwa naona Mwiti 4 5. Kwani nyoka ya Mwiti ilikufa kwa njaka? Anytime nilikuwa naenda kukojoa nilikuwa live ya Mwiti. Namwekea roses times 2 nini nini, at least nilikuwa, that's the only live ilikuwa inanichangamsha usiku. I don't know, kwani aliwacha kwenda live ama? Ama ameenda kuri. Ah, sitaki Mwiti aanze kuniambia ati oh, sijui nini ilifanyika. Ama alini block. Anakuanga live. Omondi nimeshikwa huruma cause huyu mtoi amesema amekufa. Oh, nimeshikwa huruma. Hujui Kiswahili? Oh, hii video nimepost. Oh. Lakini hujui Kiswahili? Onge gima ber minyalo ndiko moro ma fine. Ameenda kurecharge nyoka. Mimi ameenda jibiko sijui Mwiti aliendanga wapi anakia. Abro live 1 hour na hujui Kiswahili ni unaandika. Ha? Kula uogopi watu wazee. Wazee wa kuushago na boma na watoto na wajukuu. Hizi takataka za TikTok ni zile nini?
Lost generation ya uzee. Hizi takataka kina Lady Jacqueline Nyako, Kianga, akina Malisafi Griponi TikTok tieni hizi hao wakongwe. Mama amejaza matiti kilo 10 kwa kamera. Mwakio. Hizo ni nini? Hao ni lost generation. Wazee wa kushago na watoto na familia wanalea polepole wako hapo. Hawa TikTok ni lost generation. Ulala wewe Mr. Kede, who is Mr. Kede? Huh? Huyu mama tangu compare gogo. Migogo. Hmm? Mbona ujibu Kede? Kede si nishamjibu kitambo. I only make video once, bas. He can make 14 videos, but I only make one video. That is okay. Hiyo iko sawa na yeye. Wewe pia takataka Sara, Sara kisijui nilidinya mamako ama mamako alimwambia nilimkula deni ama ule simple inbox yangu ya kuanza kujibu. You are bitter, my dear. Hebu comment tena. Nani ndo gimer donge? Anyamo mer. Jana nayo umecharazo wake. I love your laughter though. Nani alichara wachana Nyako. Nyako body compete gi fridge at her age. 43 years old woman. She's 40, 45, right? Kama ni 46. Nyako is 40 what? Huh? Nyako is how old? Si 50. Hiyo takataka haiwezi kuwa 50. She's 40 something. I think 45, 46 hapo. Nikashow issues kaona hivyo tizirika yako. Boss, nikupigie saa ngapi nikitoka hapa? So you can imagine. Okay. Wewe shemi people nimeshemi nani? Ha? Wewe na sura inakaa kitu ya kustua nyani kwa shamba. Nimeshemi nani? Ha? Imanya wachidonge. Wanaume zako wako job, unangoja kudinya mtu ulipe. Very nice. Unaona hao? Hao watu wafanye kazi from 6 am to 6 pm. Sawa, wakuna siku mtu atanunua gari. Kidogo niseme ukweli hapa we. Anyway, PES 254. Andika in capital letters. Ongeza volume ya ngoma pana, sipendi ngoma kwa live. Hata nacheza ngoma juu sina stima. Si unaona sina stima, that is why I'm playing that music here. Sina stima kwa nyumba. Mwaona kama nimetulia hivi kweli mimi. Team Strong umefika hizo takataka za kwenda wapi? Wamefika wapi? Focus kumamako, wacha nikublock ndio uone you are no value here. Terme. Enda kama umeitaka, my friend. Hey, ibiro advice nga. Ibiro advice nga ngony mir. Enda kabisa. Umetuacha hapa tuendelee na shughuli zetu za kawaida. It is as simple as that. Una hang. Bado na hang. Omondi, kesho nataka shopping ya how much? Wa mama ndio tupo. Guys, nataka kufanyia shopping. How much can be my shopping? 40,000. Hiyo ni side moja tu ya fridge yangu.
Naweza jaza hiyo side ingine. So I can do one side, you do one side. King is obsessed with you. A broke boy who should be working hard to get to wamamas. Tafuta pesa is busy addressing me. Hiyo 40.
Collins, angalia ile time ya kwanza. Ungesikia mtu ashajitokeza pole pole, you are going through a road na kulipia trip Dubai.
Ana ile time Nyako, guys, when I was new on TikTok, you see, just before Chira died, just before Chira died, kidogo TV Chira kufe. Bwana Nyako was Nyako. When she was meeting akina Babu Owino, akina Raila Odinga. Ish. Bwana Chita, nyie mjue venye Nyako ametengeneza pesa huku bwana. So I think ni regret tu juu ile pesa ni waste. Neno, no waste. Alifikiria ni atabaki relevant forever.
Hey.
Lani na nini naishi Kenya because wewe ni TikTok gossips day kwa wewe ni mjinga hivyo. Ende ulambe mkuma mamako. Wewe ni mjinga wa mwisho. Wewe ni mjinga. Nyinyi ndio hao ndio wanafuata Nyako. Hizi takataka zinafuata Nyako. Hizi takataka. Hizi takataka ndio zinafuata Nyako huko. Ah, zimemweka akili kwanza maonge kitu anaweza fikiria. Bye Zara. Nguo ikitokea sana nunua. Nguo ikitokea. Hey. Cheza.
Hey, mimi nasema hakuna pesa TikTok saa
Opposition, alafu anaanza lakini jana naye nilikuwa nacheka. Jana naye alikuwa anajiconsole. You know, when luck is on your side it can come again and again and again and again. Acho ni maolal. Migogo muti. Migogo muti olal ma very confused. Guys, luck only comes once. Sawa. So mi jana sikutusi mtu lakini nimeona kiani photo tuko na fridge tuko na nini kwani sisi tulala jana. Wewe tukudu ngamani kile wewe. Chicha wewe nguo.
Hmm?
Si uko na nguo?
Nguo niko nazo hapa. Anyway, wacha niwaambie comment section wale mwenye mnakasirika, wacha nikwambie. It's not that sasa eti Omondi amekosana na Nyako. You know this is TikTok.
Hayo dero.
Sometimes mna hold grudges zingine hapo. Yaani watu wa comment section sometimes mnakuanga wajinga mpaka nashindwa ni akili ya muna ama ni nini?
Ah, umejua Chicha Chicha wachana kumesema.
Wewe utakuja ukasikia Omondi juu amechambana na Nyako na nyinyi mnapendanga value.
Nyinyi bado na mwana muda kasira analisha.
Ah,
Wacha kwanza ni wafungie wasicomment ndio uone they don't matter hata kwa hii live. Let me show you.
Surely.
Haya. Sasa wakae hivyo wani watch tu ama waende. We bado you care about conversation. Ha?
Like unajua sometimes wanabeba chuki yenye haiko.
Yaani wanafikiria unaweza kama Mungu alisulubisha. Unakera vitu ziko hapo tu, some of them are bitter because one, you are living life they cannot live. Chicha, you are driving a car. Mtu wako hapo conversation hata babu yake hakuwa na gari, babu ya babu yake hakuwa na gari, nyanya yake akakosa gari, nyanya yake mwenyewe akakosa gari.
Na unapata anakasana kunichamba.
Yeye mwenyewe hata kuwa na gari. Sasa makota wewe yes. Ni ile tu chambe watu jamani at least.
It's not that It's not that serious guys yawa. Hey, hii ni TikTok. Wewe unabeba chuki, mtu unabebea chuki hata akujui, hata anajua huyu mwenye unachukia, anajua huyu. Na huyu mwenye unachukia wamekosana na yeye, huyu akipata shida huyo Nyako atakuwa wa kwanza hapa kuja kusupport huyu. Wewe na akili yako ndogo kama sabuni ya lodging umeshindwa kubeba chuki yenye
Ah, guys, sasa sana jana. Jana ilikuwa siku ya kuambia mtu ukweli. Kumbe venye ni mimi kizungu moja ndio nilisema. I was not supposed to say that English. Kizungu nilisema ni the best dancer knows where to leave the stage. Donge kama no. Si hata wewe unaweza sema kizungu kama hiyo. Sijui aliinterpret vibaya hiyo kizungu ama sijui, mimi sijui guys. Hai, mimi sikukosea. Ni kizungu tu nilisema.
Hapo na kwa hiyo stage. Hapo kwa stage sijajua kama
Ni kizungu nilisema, kumbe kama interpret kizungu yangu. Sasa hiyo ni kitu kufanya ukasirike. Ni kitu kufanya unionyeshe viatu kwa kamera, unionyeshe boombox, unionyeshe fridge photo, unionyeshe closet, unionyeshe jikoni. Kwa hiyo kizungu inamaanisha nini?
Kuna mtu hapa watu walikuja kuniambia eti ulikuwa unamchamba, lakini nikaenda kusikiza hiyo audio nikaona hata si kuchamba, ni advice unapeana mzuri sana.
Mimi sikumchamba, nilimwambia awache kulia kwa kamera. It is late. It is late. Bana kitambo Nyako alikuwa anatoa machozi unapata tu lion kama 40. Best TV ametuma. Lion kama 20 Nyako ametuma. It is late.
Kolo, wacha nipeane maoni yangu. Na juu hata ni kwa live watu wakikuja kuniambia nalia, nikaenda na sura nikasikiza. Nikasikia ile kitu analilia eti Big Daddy, eti ameanikwa amewekwa pamoja eti watu wanasema amerudiana na Big Daddy. That's not something to cry. This is TikTok.
Ni njaa inamsumbua kwani jana usiku si alikost Big Boscan. Na venye ile one week ago si alikuwa platform yako akipiga Boscan vita.
So jana aliona coins. Majirani, majirani. Hai, hai, hai. Ni njaa inasumbua Nyako. Amwambiangi ukweli. Ni njaa inasumbua Nyako. Si usiku alikuwa na Boscan. Na she was number one person.
Asharudi kwa Boscan.
Siulize watu comment, wacha nifungue comment section waulize.
Eh?
Wacha nikufungulie comments.
Uongo.
Wacha nikufungulie comments usikie. Si wako hapa. Ni njaa inasumbua Nyako, hakuna kitu kingine. Si usiku alikuwa na Boscan. Ni njaa ina
Alikuwa na Boscan comment section.
Ah, foreigner. Foreigner. Ni njaa. Uliza hawa. Ni njaa inasumbua Nyako. Ni njaa. Alikuwa na Boscan mpaka wakacheza game. Ni njaa inasumbua Nyako. That is why Boscan akigiftiwa, foreigner, foreigner. Sijui mtu ni alien. He's not worth it. Yeah. Wapi? Ni njaa. Ni sasa jana bwana hakumtusi. Si ni njaa.
Ya yako mtusi wakiwa one on one. Guys, mimi nawaambia msiweke hizi vitu kwa roho. So mimi naona huruma nikiona mtu anakasirika eti Collo amechambana na Nyako. Sasa unakuja kutusi Collo ama unaenda kutusi
Ni njaa, unaona saa hii ni njaa. Alafu number 2, Geoffrey sasa hii wameuliza Geoffrey. Geoffrey ndiye ameumia. Na Geoffrey anaumiza sasa, waona Geoffrey sasa hii walinyang'anya Geoffrey gifters huko. Wakadanganya Geoffrey, sasa hivi wamechukua gifters za Geoffrey, Geoffrey amebaki hapa akiwa tu. Maka tupeana ule ya TikTok pia kuna useless people that. Yes. Walidanganya Geoffrey hapa, sijui nani na Geoffrey sasa amekuwa useless. Washanyang'anya Geoffrey gifters fu.
Thank you, my Sister.
Wamenyang'anya Geoffrey gifters wote. Wote. Na niliambia Geoffrey vizuri, kama Geoffrey, I know people. Nyako akiona coins anaweza sim mpaka kwa Boscan. Si alisim. Nyako alilia venye hawezi host Boscan hapa. Unakumbuka platform yako na Chicha? Unakumbuka? Ama ukumbuki tu Last week?
Nakumbuka. Yeah.
Venye Nyako alingana kutusi Boscan. Akiona coins. Ni njaa, ni njaa inasumbua tu TikTok. Ni njaa. Mimi hakuna kitu mnaweza niambia. Ni njaa inasumbua huyu mama.
Kusema ukweli, watu tuko njaa sisi wote. Apart from
Eh, in any case, ni njaa. Chicha, any case, ni njaa yenye mtu atakayo mwambie.
Lakini kulia eti, ile ya kulia ndio sikuona ikiwa na maana, sababu mambo ya bullying, wacha niwaambie, mambo ya bullying ilianzianga wakati Nyako alijoin. Nyako ndio alikuwa anatukanyaga sisi watu wa kuombaomba coins daily tukicheza game. Hapo ndio mambo ilianzia. Eh? Hapo ndio maneno ilianzianga ya TikTok. Kwa hivyo kama umewahi bully mtu, na mimi sisemi eti namsengenya yeye, hapana, nasema hivi. Kama Collins hapo, huwezi kuja hapo ulie eti watu wamekuanika, tumekuanika mahali na mtu fulani. You cannot cry. So kubuliwa hapa na kubully ni kawaida yetu TikTok. Na nyinyi wenye mko hapa mnapenda mambo ya kubully. So nyinyi msibebe chuki ya mtu uende kutusi Nyako juu wamekosana na Collo. Ama watu wa nini waende kukutusi Collins juu wamekosana Nyako. Utabaki kwa giza. It's never serious here on TikTok. Never that serious, comment section.
Mimi naye nitasema ukweli, whether mtu anataka, kama utaki, chukua kidole mbili, ingiza kwa mkundu unyonye. Wacheni. Aya. Kunyonya tena. Ah, si umejua? Umejua nyinyi mnakasirikia vitu za ujinga. Gik mowango gin gik fuo. Hamtaki hizi takataka za fuata Nyako tu, hey, president. President. President, president. Umbwa, ambia mtu ukweli aumwe na huko. Ati I was crying because of love.
At your age you are crying because of love. You have a child who has already married. Huh? What type of advice will you be giving that child if you can cry because of love at your age? Hizo ni maswali mnafaa kwa mnamuuliza. At your age you can hata ulie makamasi toke kwa mkutu, hakuna lion. Hizo huyu daughter in law where na conversation ya Gulf be like, "Oh, I'm sorry. Sorry, we are sorry. We are sorry. Sorry, utapoa. Utapata mtu tu."
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.